Mimi naitwa Mabula Magangila, ni mkurugenzi mtendaji wa Magare Company Limited ambayo iko based Mwanza. Ni kampuni inayoshughulika na utoaji huduma migodini, ambazo huduma zetu ni electromechanical engineering supplies and services. Na sisi tumeshiriki katika kongamano hili kwanza kama mtoa huduma, lakini tumeshiriki pia chini ya mwamvuli wa TAMISA, ambapo TAMISA ni association ambayo inaunganisha watoa huduma wote Tanzania ambao wanahusika katika sekta ya madini. Kwa hiyo hapa tulipo tumeshiriki kama kwa pamoja na tumefurahi. Kwanza tunaishukuru serikali yetu kwanza kwa namna inavyoilea sekta ya madini na kuifanya kuwa fursa kwa Watanzania wote waliojiandaa kushiriki katika mnyororo wa thamani wa sekta hii ya madini. Lakini tunashukuru zaidi kwa kutuweka sisi pamoja wafanyabiashara katika sekta ya madini ambao ni watu wa huduma katika sekta ya madini, kwani taasisi hii bado ni mpya, lakini mpaka hivi sasa imeshasajiliwa na serikali na kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini, na mpaka hivi sasa tuna wanachama ambao wamekwisha jiunga, wanachama 20 katika kongamano hili tu la leo, na wengine wengi tunatarajia watajiunga zaidi ili kuweza kushiriki katika utoaji huduma. Tunashiriki mpaka sasa hivi, lakini ulitolewa wito na sekta ya madini hasa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni vema sasa watoa huduma wakawepo na wenyewe na taasisi ambayo inawasimamia na pia wanaojisimamia wenyewe chini ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo tumefurahi leo hii kuwa ni sehemu, tumeshiriki ushiriki wetu wa mara ya kwanza kama TAMISA, na tunaahidi kuendelea kushiriki zaidi na tutashiriki kwa ukubwa zaidi makongamano yajayo, kwani hii ilikuwa ni kongamano la kwanza tu kwetu sisi, lakini tutashiriki zaidi kwa vizuri zaidi tukiwa tumejiandaa zaidi na wanachama wetu kwa pamoja. Kusema kweli, ni kweli kama ulivyosema, huko nyuma kulikuwa kuna ukiritimba wa upatikanaji wa ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini, na hata watu wa huduma hawakuwa wengi ambao ni wazawa. Lakini niweze tu kusema kupitia mabadiliko ya sheria zetu hapa nchini, hasa local content ya mwaka 2017 na maboresho yake 2019, kwa kweli sasa milango iko wazi kwa kila Mtanzania kushiriki katika sekta hii ya madini. Ni wewe tu ujiandae, wewe tu ujiandae, uwe na kitu cha kufanya, uwe na kitu cha kuchangia, uwe na kitu cha kuongeza thamani kwenye sekta ya madini. Serikali imeshaweka miundombinu mizuri kwa sasa hivi, ni wewe tu sasa, Mtanzania yeyote ambaye aliye tayari ruksa, na kwa kupitia TAMISA sasa mambo yanazidi kuwa marahisi zaidi, kwa sababu ukishajiunga pia na TAMISA, hata kama kabla hujasajiliwa kwenye migodi, kutaka kuanza kufanya, kama hujawahi kufanya kazi na migodi, lakini kama unayo nia ya kufanya biashara na migodi kupitia TAMISA, basi tutaweza kukusaidia zaidi ni namna gani uweze kujiunga na kuweza kupata kazi, kwa sababu TAMISA itakuwa ni sehemu ambayo tutaweka kazi zote, tenda zote ambazo zinapatikana migodini zitapatikana kwenye website yetu ambayo ni tamisa.co.tz. Na pia ukitufuatilia kwenye Instagram yetu ambayo ni @tamisa.tz utaweza kuona opportunities zote, fursa zote ambazo zinapatikana kwenye sekta ya madini. Tutaanza kuziweka kule, kwa maana ya kwamba ya kukaribisha wale wote ambao watakuwa wamejiunga na sisi, kwa sababu ili uweze kupata hiyo access ya hizo tenda ambazo tumeziweka kule, inatakiwa uwe mwanachama alafu ujiunge, then uanze sasa kuomba namna gani unaweza kupata hizo tenda kwenye migodi husika kulingana na walivyotangaza. Kwa hiyo ni kwamba TAMISA imekuja kufungua fursa zaidi kwa ajili ya Watanzania na urahisi zaidi kwa ajili ya Watanzania, na ni chombo kitakachojibu maswali mengi zaidi kuhusu fursa zilizoko migodini kwa Watanzania wengi zaidi. Mpaka sasa tumesajili wanachama 20.
Unapozungumza wanachama 20, sio watu 20, makampuni 20. TAMISA ni mlango wa fursa kwenye migodi. Inategemea wewe kama mfanyabiashara unataka kushiriki kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya madini nchini Tanzania. Aidha uwe ni msafirishaji, uwe ni mfugaji unataka kuuza mazao ya mifugo, uwe ni mkulima unataka kuuza mazao ya mifugo ya kilimo, uwe unafanya ukandarasi, uwe unazalisha vitu katika viwanda, uwe ni consultant, uwe unafanya stationery, unafanya chochote chochote kile ambacho wewe unaona kinahitajika kwenye sekta ya madini. Endapo mgodi unakihitaji, ukiingia kwenye website ya TAMISA, tukiwa tumeshapata taarifa zake, utakikuta, ambapo ni fursa kwa Watanzania. Lengo ni kupanua na kupeleka fursa zaidi kwa Watanzania, ushiriki, kuongeza mlango, kuongeza dirisha la Watanzania kushiriki. Migodi inatangaza tenda nyingi, lakini inawezekana watu wengi hawazioni ama hawashiriki kwa kujiuliza maswali ambayo hawapati majibu. Kwa TAMISA, kama nilivyotangulia kusema, kwa wale ambao kweli wana nia ya kuweza kufanya biashara, tutakuwa tayari kuweza kuwapatia majibu ya maswali yao ili kuweza kushiriki katika sekta ya madini. Lakini kwa wale ambao wako tayari na wamejiandaa na kweli, kwa sababu sekta ya madini inahitaji watu ambao wako serious sana. Katika watu yote anayefanya biashara afanye biashara katika level ambayo yuko serious kweli kweli, ili aweze kutoa huduma, kwa sababu hakuna ubabaishaji. Na sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini inapata huduma ambayo ni sahihi zaidi. TAMISA tulivyowaambia wadau wetu na hata kabla ya kongamano hili ni kwamba tunawasisitiza zaidi kwamba waendelee kutoa huduma bora zaidi, kwa sababu TAMISA tunathamini pesa ya mwekezaji, na mwekezaji hataki vitu ambavyo ni vya hovyo hovyo. Mwekezaji hataki huduma ambazo ni za hovyo hovyo. Mwekezaji hataki bidhaa ambazo hazina ubora wala huduma ambazo hazina ubora. Kwa hiyo tunawasisitiza kupitia kongamano hili watoa huduma wetu tuendelee kutoa huduma zenye ubora, lakini pia tuendelee kucomply na regulations zote zinazotusimamia kama wafanyabiashara.